Sawa sawa, wanasema nothing is impossible in earth or in the earth.
No, in Kenya.
In Kenya.
Kenya ndo kuna kila kitu ba.
Kila kitu. Kwa haraka haraka tukianza vipi? Tuliona tu katika makala iliyopita tulimguzia Sifuna akiwa katika Kakamega.
Edwin Sifuna
Unajua ODM inasherehekea miaka 20.
20 years.
20 years ODM.
Yani the second long living party in Kenya.
After which KANU
KANU ndo imekaa sana japo wenyewe hawayuko lakini chama iko.
wapo kuna
Waanzilishi hawako ba.
Moi, Gideon Moi yupo.
Achana na hawa vijana wadogo ba. Wazee.
Lakini Gideon Moi tangu apigwe konde katika kura tujamsikia tena.
Yes, I am a grassroots agent.
Tukirudi katika hii gumzo Sifuna, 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 Sifuna.
Sifuna, Edwin Sifuna naam.
Ni mara ya pili tukimwongelea katika in one week time. Alitoa kauli akiwa Kakamega akisema anaongea kama Sifuna.
Kama Sifuna naam.
Kama Sifuna. Katika makala hayo kama Shabani ukisema Sifuna akiongea baba ameongea.
Yeah, Sifuna akizungumza huyo, yani huyo sasa ni baba ameongea ukweli directly.
ODM imeongea. Tumeona katika ilikuwa siku ya Jumatatu
Interview ama hiyo press
press conference. Press conference. Akasema kwamba wao kama chama cha ODM wamejitokeza waziwazi mzima mzima without doubt.
Cha ODM naam. Wakaunga MOU hiyo
Wakasema kwamba tuko na serikali hadi mwaka 2027.
27.
Na tunaunda kamati kutekeleza ripoti ya NADCO ambayo ilikuwa imekaliwa.
NADCO naam.
Je, Sifuna alisukumwa? Alafu kabla nitakupa muda uongee.
Naam.
Akawapa sisi wanahabari onyo. Akasema msiniulize mambo kama Sifuna.
Ya Sifuna, ulizeni mimi kama SG.
SG wa chama.
Sasa hapo tunaweza tukaipatia mfumo mbili. Moja kwanza tu, yani angalia jinsi ambavyo Sifuna amesimama katika hiyo video tangu mwanzo. Angalia yani tu exposure yake, hiyo confidence mbele ya press. Ya kabla yani kabla hajatoa hiyo press briefing, alianza kwanza kumdis anaitwa nani, Leto. Umeona? Na kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukakuwa na jicho la tatu, utuna yani ilikuwa ni njia moja ama nyingine, ni unamzima your opponent before aanze kukuzima. Unaona? Na pale yani kimimi nasema kwamba yani katika huu mfumo mmoja everything yenye alisema hapo, yani yeye mwenyewe alikuwa ako na doubt. Yani it's like yani ni kazi ndo ilimforce aseme hiyo. Unaona? Juu hata ule na after kila kitu alikuwa ako na sura iliyokunja sana.
Hakuwa mwenye Sifuna tunajua.
Furaha yake hiyo anamwambia no, ni no, yani alikuwa yani short answers alafu ako na mastopa. Unaona? So hiyo naweza sema kwamba sio yani sio yeye. Hiyo sasa ni hiyo cheo. Cheo ndo sasa SG.
SG. USG.
Ila kutokana na kila kitu pale naweza sema mfumo wangu wa pili, hata pia hiyo sio kauli ya ODM.
Ni kauli ya nani tena Shabani? Unaongelea ODM.
Naam, lakini sio yao. Hiyo ni shinikizo.
Shinikizo kutoka wapi?
Pressure from the other party. Kwani yani ukumbuke before hiyo siku Sifuna ilikuwa ametrend sana.
Kabisa wiki mzima yote.
Wiki nzima akisema kwamba haungi mkono hiyo serikali nini, ana imani ati yeye hata nini ifanyike hawezi akaunga mkono wala hawezi kuwa part of MOU, hawezi nini.
Ana imani.
Hasa kimia yani kisiasa ninasema kwamba sasa hii chama nyingine ambayo ilikuwa kwenye hiyo brief, yani katika hii ni ya mkate nusu yao hii, yani ilibidi itie pia rules zao.
Oh.
Waona waseme kwamba nyinyi mbona mnaenda mbio sana ba. Mbona nyinyi sasa mnapita paka mipaka yetu ba. Unaona? So itabidi nyinyi mtarudi kwa press mseme hivi na hivi ili pia nyinyi vitu zenu hii na hii iweze kuwa sawa.
Cool down the pressure.
Ukumbuke muda yenye nakwambia sasa hiyo ni imeanza press conference, kumbuka baba hakusema kitu. Yani alipofika pale Sifuna akamwambia utaanza kama kawaida. Fuatilia utaona. Baba alisema hapa siongei. Hakuongea. Sifuna ndo alisema kila kitu. Meaning hii vita haikuwa ati ni ya chama, ilikuwa ni huyu Sifuna mwenye alienda kwenye press akatrend wiki mzima. So ni viongozi sasa ilikuwa pia wanampunish. Kumbuka Ruto nyuma pale alisema Sifuna, sisi ndio tulianzisha hii chama na tukikaa kwa disciplinary meeting hautapenda. Na mimi nasema labda hiyo sasa ni moja ya discipline yani ilikuwa yani pale wanampatia. Kwa sababu wewe sasa chukulia hivi, ni yeye ndo amepewa asome kitu yenye yeye mwenyewe ako against.
Unajua hapo Sifuna aliona kwamba amekaangwa vibaya sana.
Umeona? Vibaya sana. Kwa sababu unajua nini? Kama yani ingekuwa sasa ni yani ni kitu ya chama, baba mwenyewe angesoma. Kwa hiyo kwa sababu angalia hapo nyuma jinsi ambavyo kulikuwanga wakati time tumekuwa na Azimio, ni ilikuwa kitu ya yani kitu ya muhimu ni baba ama Kalonzo, yani wale big fish pekee yao wanasoma. So hapo hivyo ilikuwa ni either baba asome ama Abdul Samad au ama huyu spokesperson wao huyu anaitwa nani?
Ao.
Huyu Msomali huyu. Anaitwa nani yeye? Huyu ni jina lipo hapa hivi kutoka, but yeye ako huko side za Ujaluoni, anashikilia shikilia huko MP sijui.
Jina litakuja tu baadaye.
So, yani ndo the minority leader Senate.
Sio ule Junet.
Sio yule Junet Mohamed. So ni yeye ndo yani angepewa fursa asome. Lakini kumbuka imepewa nani?
Sifuna mwenyewe.
Sifuna. Ili vita apigwe nani? Sifuna. Time yenye press imemuuliza, so Sifuna, wewe unaonaje hii kitu? Hangepeana jibu kwa sababu sasa yani ndio pale sasa iko vitu viwili. Kuna yeye alafu na kuna hii mkataba.
Je, kuna wakati Sifuna atasema enough is enough?
Sifuna penye sahi amefika, kulingana na ile discipline yenye amepewa. Hapana. Kitu yenye yani anza fanya sana ni anyamaze kwanza kwa muda. Ila haizi toka chama. Akitoka chama itakuwa shida kwake.
Shida kivipi?
Hata nakwambia hatapata kura za 2027.
Lakini wanasema ground ishasema Sifuna kitambo.
Lakini kumbuka kuna deep state.
Nini 2027 hakuna deep state kwa mujibu wa Gachagua.
Deep state ipo bado. Achana nakwambia, achana na Eba. Wengi washasema huyo bana, huyo ni mtu ambaye atahafai hata au kwa discussion yoyote saa hii. But nakwambia ipo deep state kwanza hapa jijini. Nairobi. Hapo hivyo kukuwa governor yani sio rahisi pale.
Itakuja angazia mambo na deep state katika ugavana wa Nairobi. Lakini tukaa hapa tungali hapa kwa Sifuna.
Ya Sifuna.
Can Sifuna survive without the ODM?
Sifuna anaweza ila yani ila sio saa hii kulingana venye saa mambo imekuwa moto. Yani akijitoa saa hii yani itakuwa ako vita against baba. Na hiyo ndo yani wanasiasa wengi sana uanga hawataki. Kwa sababu jua baba ako na loyal fan base. Unaona?
Lakini siasa zina mwamko mpya kwa sababu maandamano yamekuwa bila baba.
Ila kura haiwezi bila baba.
Hamna ni
Mtaandamana ndio, lakini kura bila yeye haiwezi. Tena itakuwa chini.
Hamna, kuna mabadiliko mi si
Mabadiliko haya. Vijana nakwambia hawapigi kura. Vijana kazi ni kwenda kupiga mdomo bana. Kura ni ya yani ni ya wazee. Vijana kazi sana ni after kura. Yani anasema wazee enyi endeni mpige kura. Then after hapo sasa mtuite sasa sisi tuingie tuanze kugoma.
Tukisonga mbele kuna kitu kuna baba ameita conclave kwa conversation ama nini hapa. Na Sifuna alikuwa ameipea emphasis kutilia uzito. Huoni kama that is buying time to them to in the government?
Sasa yani kama juzi nilivyosema kwamba baba yani ni mjanja sana. Anapima kwote. Aone pale penye yani atakula vizuri. Unaona? Na ikitokea 2027 afili ya kwamba hii government itaenda ifail, atahama. Umeona? Aende mahali penye kuna pesa. Umeona? Ila pia akiona kama bado huku bado kuko pia atakaa. Unaona? Juu yani yeye ni mtu ambaye anaangalia point penye yeye atakuwa ako na the benefits. Kama juzi muona yani wametoa press briefing wakisema kwamba wao kama chama wapo kwa hizi inaitwangaje kura zenye zilikuwa zipigwe katika majimbo mbalimbali kwa sababu haikuwepo kwa sababu ya IEBC ilikuwa bado haijatimia. Hiyo ni njia yao moja ya kuleta numbers zao iwe kubwa. Kwa sababu inafaa 2027 pia wawe na say.
Tukiangazia kura ambazo zinakuja, ngoja unatoka na nje ya mada. Vipi ODM itakuwa, UDA itakuwa na DCP itakuwepo? Uone kama chama cha DCP kitakuwa kinaangaziliwa vipi kupata kushinda nyadhifa hizo?
Hapo kusema kweli itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kwa sababu ni ngumu.
Sababu ukiangalia chama cha UDA kuzaliwa kilishinda kule, kulikuwa na kura kule Mombasa ama ilikuwa ni Lamu. UDA ilizaliwa kule. Unaona kwamba tuko na zaidi chaguzi ndogo zaidi ya 10 ambazo zinakuja. Na DCP itasimamisha mgombea mwenza. Ukiangalia kama kuna kule sijui ni Tharaka Nithi ama ni wapi. Kuna vile tena ni ngome ya mlima. DCP iko na sasa DCP unasema ndio kusema katika mlima. Hata sasa kama umesikia, wacha tu hii gumzo tulishikanisha tu.
Naam,
Gachagua yuko sasa Boston. Wanasema kwamba anaongea lugha ya mama ya Gikuyu. Lakini nimesikiza gumzo pale wakasema kwamba the business that Gachagua has is to make the mountain block.
Lakini ukumbuke pia kuna mwingine yuko huko bana.
Nani?
Uhuru bado yuko, hajakufa.
Uhuru yuko wapi? Uhuru.
Hujamuona jana ako State House bana. Anza arudisha za jina pole pole.
Lakini too late.
Hao unajua ndio wenye sasa hiyo sasa mlima. Unajua sasa ukiambia mwenyewe ati wewe it's too late na kwa ngumu bana.
Mlima.
Lakini kulingana na hiyo swali yako 2027 naona yenyewe kutakuwa kuna jasho. Lakini sasa hapa mtu mwenye yani ako kama catalyst ni ODM. Pahali penye wao wataenda huko ndo penye sasa kutakuwa kuko kusafi. Kwa sababu hiyo hao nakwambia ndio yani kuna hiyo chance ya kumove.
Lakini unajua kwamba nasema mapema ndio best, vijana wanasema hivyo.
Pana ule nakwambia wanatumia akili sana wale jamaa. Wale jamaa kwamba hawataki mahali ambapo watapotea bana. Wanataka mahali ambapo kidogo wanaweza wakashikilia na wafili ya kwamba tuko ndani ya, yani ndani ya serikali ila tusipatiwe responsibilities.
Tusipewe responsibilities. Wanasema baba fair responsibilities and leadership of the country.
Naam. Yeah, he fears a lot.
Yeah. Tukimalizia, so Sifuna, kauli yako ya mwisho Sifuna, na lazima kukae ndani ya ODM.
Yeah, yani kwa sasa itabidi akae ODM ili yani azidi kudumu. Yeah, na siasa zake ziweze kuwa tamu.
Unaona kwamba
Alafu na kisha yeye sioni reason ambayo inaweza atoke ODM kwa sababu yani yeye amekuwa ni die hard. Umeona? Yani amekuwa kama Joho. Unaona? Unajua sasa mtu sasa yani mtu ukishakuwa yani wewe ni yani chama ni wewe alafu na wewe ndio hiyo chama. Yani hawezi tolewa. Na hata yani pia baba mwenyewe anakuambia fears yani akimtoa katika chama kwa sababu akitoka hapo Ruto ndo atamuiba. Walai kwa sababu yani jua yani yeye ni public, yani yeye ni kama kitu fulani asset kubwa, umeona. Kila chama inaweza tamani iwe iko na yeye kwa sababu akienda kwenye media yeye anakuzima tu. Yani sasa ni kama nani Miguna, lakini shida Miguna yeye ananga rafiki. Yeye akikuwa mahali mtafili ya kwamba ako mahali.
Kile alimzima Khalwale wakati mwingine mpaka nikamwona yenyewe.
Khalwale ameambiwa hujasoma. Sasa umeona yani ni mtu ambaye anasimama kwenye hiyo ground yake mpaka unafeel ya kwamba ya.
This is Sifuna.
Sifuna. So yani sioni kama chama pia inaweza ikamtoa kabisa. Na pia sioni kitu ambayo inaweza fanya kwamba atoke katika chama. Unaona? Kwa sababu yeye sio kama Ababu. Ababu jua yeye ndio yani walitimua yeye katika chama kwa sababu yani hata pia hakuwa mtu mwenye sei kubwa.
Lakini ulikuwa wakati wake.
Sasa mimi naona kwamba Sifuna yuko hapo kukaa.
Kukaa. Shukrani sana bwana.
Shukrani pia.
Kumalizia malizia, kuna shabiki anaitwa Mostly Mostly.
Mostly.
Mostly Mostly, wewe ni kidume, si sasa
Jidume wa baba, baba la baba.
Si Saleso. Saleso alipea zawadi yako lakini nikakula kwa niaba yako.
Acha tu. Nitamtafuta. Nitamtafuta baadaye nikamlia jezi. Nitamlia jezi ya Somalia.
Jamaa tu Mostly Mostly apalia pale FB.
Mostly.
Ni hawezi kosa kuwa comment nikasema hivi leo tumpe shout out bana.
Leo tumtag. Shout out.
Shout out.
Mostly popote ulipo. Chunga sana, baridi iko kwa wingi, usikae peke yako.
Lakini mtu wa familia.
Mtu wa familia.
Mtu wa familia.
Sasa linda familia na
Anatualika anatoka kule Karen.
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 Mimi naishi Kayole, KK. So mostly shukrani sana, nazidi kufuatilia kazi zetu.
Tutazidi kuwa big up kila mmoja mmoja tu ambaye the top fan, top, tunasemanga top fan of the week.
Yeah, top fan of the week.
Shabiki wa wiki. Sasa ni Mostly Mostly, last week alikuwa Salesio.
Salasio.
Sasa tumeongezea Mostly Mostly.
Mostly, yani ni wa wapi Karen?
Karen kule mazingira
Karen kwetu kule bana. Tulikuwa tunafanya shooting huko. Acha tusitaki kusema hiyo story bana.
Sawa sawa, shukran.
Shukrani pia.